Kwa hiyo kamati ilipitia taarifa za michezo mbalimbali na kuangalia matukio yaliyojitokeza. Kwa hiyo kwenye ile michezo ambayo ilikuwa ina mushkil au tashwishi za hapa na pale, ilifanya uamuzi kulingana na kanuni za mashindano au za ligi husika. Kwa hiyo tulikuwa tuna mechi ya Alliance na Mbao FC, ni mechi ilichezewa Mwanza. Ilikuwa ni mechi nambari 3. Katika mechi hiyo baada ya mpira kumalizika, kwa maana ya dakika 90 zile refaria ilivyohitimisha pambano, washabiki wa Mbao waliingia kwenye pitch, eneo la kuchezea, wakishangilia ushindi na kuwapongeza wachezaji wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni hilo ni kosa. Kwa hiyo kamati imewachukulia hatua za kikanuni, imewapiga faini ya shilingi 500,000. Na adhabu hiyo imetolewa kuzingatia kanuni ya 43(1) ya Ligi Kuu ambayo inahusu udhibiti wa klabu. Lakini katika mechi hiyo hiyo kulijitokeza matukio ya washabiki kushangilia na kwa kutumia message mbalimbali. Kuna ujumbe ulikuwa unatembea uwanjani, lakini ujumbe kimsingi ulikuwa vile vile unadhalilisha mpira wa miguu. Na mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Hiyo ndio kanuni kuu kwenye mpira wa miguu, na fair play haiwahusu wachezaji na waamuzi, ni pamoja na washabiki. Kwa hiyo kwa sababu matukio haya yameanza kujitokeza mwanzo, bodi ya ligi tunayakemea na tunatoa mwito kwa washabiki wanapoingia viwanjani waingie kushangilia timu zao au kusapoti timu zao, wasiingie uwanjani na message ambazo ni kinyume na taratibu za mpira wa miguu. Tunajua watu wengine wanashangilia ushindi, wanaweza kuwa wanashindwa kujicontrol, lakini hilo halikubaliki. Kwa hiyo tumeamua kwanza tutoe elimu, kuwaelimisha waelewe, na hata wasimamizi wa mechi, kwa maana ya mechi ambazo zina general coordinators kama hakuna mechi ambazo zina commissioner na wasimamizi wa vituo, wana wajibu wa kuhakikisha masuala yote ambayo yanakwenda kinyume na fair play yanachukuliwa hatua hapo hapo kabla hayajaenda mbali zaidi. Lakini vile vile kwa tuna mechi nambari 4, hii ni mechi ya Coastal Union na Lipuli, ni mechi ilichezwa Tanga. Na baada ya mechi washabiki nao wa Coastal Union waliingia kwenye pitch kwa maana ya kushangilia au kusapoti timu yao. Kwa hiyo na wao Coastal Union wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ile ile ya 43(1) inayohusiana na udhibiti wa klabu. Lakini kwa vile matukio yanayohusiana na klabu ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani yamekuwa yakitokea uso msimu wa kwanza, wakati Coastal Union wanacheza daraja la kwanza, tuliwahi kuwaondoa, kuwafungia kutumia uwanja wa Mkwakwani kwa mechi 3, wakalazimika kucheza mechi nafikiri uwanja wa Karume Dar es Salaam. Lakini vile vile huko nyuma bado kuna washabiki wa Coastal Union bado walikuwa wanaingia viwanjani. Cha kwanza tuwashukuru viongozi wa Coastal Union, na wao walikuwa mstari wa mbele kukemea hiko kitendo na kuwaelimisha washabiki wao kwamba next time wasiingie katikati ya uwanja au kwenye pitch baada ya mechi kumalizika. Lakini bodi tumekwenda mbali zaidi kwenye swala hili kuhakikisha kwamba linakomeshwa au linakoma kwenye uwanja wa Mkwakwani. Cha kwanza tumemwandikia security officer wa Coastal Union. Mnajua kwa mujibu wa club licensing kila timu inatakiwa, kila club inatakiwa iwe na security officer wao. Kwa hiyo tumemwandikia security officer wa Coastal Union atupe mkakati wake wa ulinzi wakati timu yake inacheza kwenye uwanja wa Mkwakwani. Moja ya eneo ambalo tunataka atuainishie analifanyaje kazi ni hilo la washabiki wa Coastal Union kuingia kwenye pitch baada ya mechi. Kwa hiyo yeye kama mtu ndani ya klabu atakuwa mtu wa kwanza. Hatumaanishi kwamba hilo jukumu linakuwa la kwake peke yake, hapana. Yeye atupe mkakati wake. Kwa hiyo tutakaa na maofisa wa polisi wanaoshughulika na masuala ya ulinzi na stewards kuhakikisha kwamba matukio ya namna hiyo hayatokei, kwa sababu cha kwanza ni kinyume cha kanuni, lakini yanaharibu taswira ya mpira wa miguu. Tunajua ligi ina official broadcaster, baada ya mechi anatakiwa afanye interviews, lakini hawezi kufanya interview hata kama akifanya katika mazingira ambayo washabiki wamejaa kwenye pitch, inaleta picha mbaya kwenye ligi yetu.
Lakini vile vile kwenye mechi ya namba 9, Young Africans na Mtibwa, klabu zote mbili tumezipa onyo kali kwa sababu hazikuwasilisha team match list zao kwenye technical meeting. Kwa mujibu wa kanuni, kila timu inapokwenda kwenye pre-match meeting saa 4 asubuhi inakwenda na orodha ya wachezaji itakao watumia kwenye mechi ya jioni. Kama kutakuwa kuna ulazima wa kuamend hiyo listi itafanyika baadaye, lakini kwa mujibu wa kanuni hawakutakiwa. Kwa hiyo tumewapa onyo kali kwa maana timu zote mbili, Yanga na Mtibwa. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo mwamuzi Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, yeye alikuwa ni mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo yeye amepewa onyo kwa kutokuwa makini kwenye uchezeshaji, hasa kwenye eneo la offside. Lakini kamishna wa mechi hiyo anaitwa Bwana Jux Kaponda kutoka Tanga, yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na matukio yalikuwa yanatokea wakati wa mechi, na yeye ameadhibiwa kwa mujibu wa kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza inayohusika na udhibiti wa makamishna. Lakini kwa tuna mechi nambari 10. Hii ni mechi ya Azam Football Club na Mbeya City. Hii mechi ilichezwa Agosti 23. Katika mechi hiyo mwamuzi Jimmy Fanuel kutoka Shinyanga amefungiwa mechi tatu, sorry, amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria. Katika hiyo mechi ilijitokeza tukio, goalkeeper wa Azam FC alimshika mchezaji wa Mbeya City wakati anakwenda kufunga baada ya yeye kukosa mpira. Kwa hiyo mwamuzi kozi aliamuru ni penalty, lakini alitoa yellow card kwa goalkeeper badala ya red card. Kwa hiyo ameadhibiwa kutokana na upungufu huo. Lakini vile vile kamishna wa mechi hiyo Bwana Victor Mwambike naye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa ya mechi hiyo kwa usahihi, yakiwemo matukio kama hayo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na sheria 17 za mpira wa miguu, na yeye adhabu yake imetokana na kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza inayohusiana na udhibiti kwa makamishna. Tulikuwa tuna mechi nambari 11 Singida United na Mwadui. Klabu hizi nazo zimepewa onyo kali kwa kushindwa kuwasilisha team match list wakati wa kikao cha asubuhi cha maandalizi ya mchezo. Lakini kwenye mechi hiyo mwamuzi msaidizi Jamada Hamada kutoka Kagera amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea, maana ya offside kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo adhabu yake naye imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 39(1) ya ligi kuu inayohusu udhibiti wa waamuzi. Lakini vile kamishna wa mechi hiyo Bwana Juma Msaka kutoka Mwanza naye amepewa onyo kwa kutokuwa makini katika ripoti yake ya jinsi alivyoripoti tukio hilo. Kwa tuna mechi nambari 12, hii ni ya raundi ya pili, Coastal Union na Biashara United. Katika mechi hii cha kwanza na washabiki wake kuvamia geti na kuingia uwanjani kwa nguvu katika mechi ambayo ilichezwa tarehe 26. Lakini vile vile katika tukio hilo washabiki hao walikuwa katika mabasi mawili madogo aina ya Coaster na magari matatu madogo ya serikali aina ya Land Cruiser ambayo yamejaza watu ambao waliingia bure. Adhabu kwa Prisons imezingatia ile kanuni ya 43(1) inayohusiana na udhibiti kwa klabu. Lakini vile vile Prisons imepewa karipio kutokana na vitendo hivi vya kulazimisha kuingiza watazamaji au washabiki wake uwanjani bure. Matukio kama haya yalitokea msimu uliopita uwanja wa Sokoine Mbeya, lakini hata katika mechi yao namba 1 waliocheza na Simba msimu huu wakitumia lori la magereza walijaribu kuingiza washabiki kwa nguvu uwanja wa Taifa, lakini walidhibitiwa na washabiki wakalazimika kulipa. Kwa tuna mechi nambari 17 ya Ruvu Shooting na KMC. Katika mechi hii mwamuzi wa kati Asumani Lazi kutoka Morogoro yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria, hali iliyosababisha kukataa bao ambalo lilikuwa limefungwa Na Ruvu Shooting kwenye mechi hiyo. Adhabu imezingatia kanuni 39(1). Yeye amefungiwa hiyo miezi 3, lakini assistant referee Nicholas Makalanga wa Morogoro yeye amefungiwa miezi 6 kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea kwa maana ya offside, na adhabu yake imezingatia kanuni hiyo ya 39(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.